Ya wapendwa, nawasalimia na salamu ya Happy New Year 2026. Tayari Mungu ametupea neema ya kuona mwaka mwingine, mwaka wa 2026. Na tayari mwaka umeingia, mwaka mpya umeingia tangu wakati jua lilipotua, tuliingia mwaka mpya. Si watu wengi wanaelewa kwamba siku huwa inaanzia jua linapotua mpaka jua linapotua siku hii ingine. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba siku huwa inaanzia wakati jua linatua, na hii ni kitu kiko wazi sana katika Bible, hata hatustahili kukosea. Ukisoma kuhusu kisa cha uumbaji katika Genesis chapter 1 verse 5, verse 13, verse 19, verse 23 na pia verse 31, utasikia Mungu alikuwa anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Ya, kwa hivyo katika biblical day huwa inaanzia wakati jua linapotua, sio wakati wa saa 6 ya usiku. Pia ushahidi mwingine ya kwamba jua linaanza wakati jua linapotua ni tunapotazama kuhusu, tunapokumbuka Sabato. Sabato sana sana ndio inathibitisha kwamba jua linapotua linatua. Siku inaanza jua linapotua Friday mpaka Sabbath Saturday jua linapotua tena. Ni mafungu mengi sana. Moja yake ni kitabu cha Nehemia chapter 13 verse 19. Nehemia chapter 13 verse 19. Biblia inasema hivi kuhusu Sabbath, when the Sabbath starts. And it came to pass that when the gates of Jerusalem began to be dark before the Sabbath, I was commanded that the gates should be shut, and charged that they should not be opened till after the Sabbath. Ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato iishe. Kwa hivyo sana sana Sabato ndio inatuonyesha wazi ya kwamba siku huwa inaanzia jioni Ijumaa mpaka jioni Ijumamosi. Pia ukisoma kuhusu kisa cha Kristo alipokuwa hapa duniani, sana sana Mafarisayo walikuwa wanawakataza watu kuponywa na Yesu siku ya Sabato. Kwa hivyo watu walikuwa wanagojea sana sana Sabato iishe ndio waweze kuja kumletea Yesu wagonjwa. Na hiyo tunaisoma katika kitabu cha Marko 1 verse 32, Mark chapter 1 verse 32, ambayo Bible inasema hivi: hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo. Na pia Luke chapter 4, Luke chapter 4 verse 40. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali walimletea kwake, awaweke mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Ushahidi mwingine ni pia kuhusiana na kifo cha Yesu. Tunasoma katika kitabu cha Mark chapter 15 verse 42, hata ikisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Kwa hivyo hapa inaelezea vile Kristo alikufa. Kristo alikufa siku ambayo inaitwa na Bible, alikufa siku ya jioni, jioni ya siku ya maandalio. Na tunajua Yesu alikufa Friday, ndio ulimwengu wa Kikristo huwa wanasherehekea Good Friday. Kwa hivyo sasa Friday jioni ndio Sabato huwa inaingia. Kwa hivyo a biblical day inaanziaga sunset. Pia Ushahidi mwingine ni pia kuhusiana na Sabato ya siku ya upatanisho. Sabato ya siku ya upatanisho ilikuwa inaanzia jioni mpaka jioni. Leviticus 23:32, itakuwa kwenu Sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo Sabato. Kwa hivyo Sabato ya siku ya upatanisho ilikuwa inaanzia tangu jioni hata jioni. So, na ushahidi wa mwingine ni kuhusiana na kitabu cha Danieli 8:14, and he said unto me, unto 2300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Tafsiri ya hiyo 26, Daniel chapter 8 verse 26 inasema hivi, and the vision of the evening and the morning which was told is true. So katika Daniel chapter 8 verse 20, verse 14 anasema 2300 days, na verse 26 anasema 2300 evening and morning. Kwa hivyo hiyo ni ushahidi mwingine. Ushahidi wa mwisho ni kwamba katika maombi Mungu alikuwa amewaamrisha Waisraeli waombe jioni, asubuhi na mchana. Hiyo ni Zaburi 55 mstari wa 17 inasema hivi: jioni, asubuhi na dhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Zaburi 55 mstari wa 17, mwandishi anasema jioni, asubuhi na dhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Ya, kwa hivyo huo ni ushahidi kutosha kwamba Biblical day inaanzia jioni mpaka jioni, jioni mpaka jioni. Aliyeleta mabadiliko ni nani? Huyu ni yule ambaye alikuwa ametabiriwa na Danieli 7 verse 25, ambaye anaitwa pembe dogo. Biblia ilikuwa inatabiri kuhusu nguvu ya pembe dogo ambayo ingeazimu kubadili majira na sheria. Katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25 inasema hivi: naye ataazimu kubadili majira na sheria. Huu ni uwezo wa upapa au ni mamlaka ya upapa ambao waliweza kubadilisha masuala, wakabadilisha siku ya Sabato kutoka Jumamosi mpaka Jumapili, na pia wakabadilisha masaa ya vile wakati siku inaanza, na ulimwengu wote umelevya na mafundisho hayo ya uongo. Ndio mnaona ukifika 25 December usiku ama saa 6 usiku watu wanapiga baruti nje, wanapiga makelele. Hata leo mwaka ukiingia saa 6 usiku unasikia watu wanapiga makelele, wanaamsha wengine, wanazuia wengine kulala. Makanisa wanaenda kukesha usiku. Hii ni uongo ambao watu wangefundishwa. Mungu angependa watu wafundishwe ya kwamba siku haianzii saa 6 usiku. Siku ya Bible inaanzia jua linapotua. Ya, lakini mwaka umeingia, tumeingia mwaka mwingine, na mwaka unapoingia, mwanzo wa mwaka, tunapoingia katika mwanzo wa mwaka, tunapofika mwisho wa mwaka na kuingia katika mwanzo wa mwaka, kuna kitu Mungu anataka watu wakumbuke. Na ni kitu gani? Mungu anataka tumkumbuke Yesu ambaye Bible inamuita Alpha na Omega. Ukisoma kitabu cha Revelation 22 verse 13, Yesu anasema kwamba mimi ndiye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Revelation 22 verse 13, Bible inasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. I'm Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. Kwa hivyo katika mwanzo wa mwaka, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, Mungu anataka tumkumbuke Yesu ambaye ndiye ni kupitia kwa neema yake huwa tunamaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine. Zaburi 65 aya ya 11, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako ya dodoza unono. Thou crownest the year with thy goodness, and thy paths drop fatness. Kwa hivyo tunapofika mwisho na tunapoanza mwaka, Mungu anataka tumkumbuke Yesu ambaye ni kupitia kwa neema yake tunahifadhiwa mwaka hata mwaka. Na kwa hivyo sasa Yesu ndiye anaitwa na Bible vile tumesikia mwanzo na mwisho, anaitwa Alpha and Omega. Kwa hivyo Yesu ndiye mwanzo. So tunapomaliza mwaka na kuona mwaka mwingine, Mungu angependa tumuone Yesu kama yule ambaye ndiye mwanzo na pia mwisho. Kwa hivyo Yesu ndiye mwanzo, na Mungu angependa tumwamini Yesu, tukuje kwa Kristo, tukae, tuingie ndani ya Kristo, tumwamini Kristo, tukae ndani ya Kristo, ndio tuanze mwaka pamoja na Kristo, kwa sababu Yesu ndiye mwanzo. Kitu ambacho nasisitiza hapa ni kwamba Yesu anaitwa mwanzo. Pia fungu lingine ambalo linasema kwamba Yesu ndiye mwanzo na mwisho ni kitabu cha Isaya 54 ama 44 verse 6. Isaya chapter 44 verse 6. Bible inasema hivi, Isaya 44 verse 6. Isaya 44 verse 6. Bible inasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Kwa hivyo huyu ni Yesu ambaye anasema kwamba yeye ndiye mwanzo na pia yeye ndiye mwisho. Na anaposema kwamba zaidi yake hapana Mungu, anamaanisha kwamba hakuna miungu mingine yote ama wengine ambao wanajifanya kuwa miungu, Mungu ni miungu. Ukisoma kitabu cha hiyo cha Isaya 44 verse 9 utasikia wachonga sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao yawapendezayo hayatafaa kitu, wala mashahidi wao wenyewe hawaoni wala hawajui, ili watahayarike. Kwa hivyo Kristo ndiye anajielezea hapa ya kwamba yeye kando yake hakuna Mungu mwingine, kumaanisha kwamba kando yake hakuna wengine wote ni miungu. Kwa mfano miungu ya watu wa mataifa, wale ambao wanajitengenezea miungu wengine, miungu wengine ya wanadamu ni miungu. Kwa hivyo Isaya chapter 44 verse 6, Yesu anaposema kwamba yeye ndiye mwanzo wa kwanza na wa mwisho na yeye ndiye Mungu, ni kumaanisha kwamba anasema hivyo akijitofautisha na miungu ya watu wa mataifa. Ya miungu ya watu wa mataifa Ni bure na haiwezi kuokoa, haiwezi kudumisha. Lakini Kristo akiwa mwanzo na mwisho, yeye ndiye anatuhifadhi. Na kwa hivyo sasa tunahitajika kuja kwa Kristo na kumtazama kwa imani, ndio atuhifadhi, kwa sababu ni kupitia kwa neema yake ulimwengu wote unahifadhiwa. Mkumbuke baada ya dhambi kuingia, Mungu Baba alikuwa aweze kuangamiza ulimwengu. Sheria ilikuwa inasema kwamba mwanadamu akitenda dhambi afe, lakini badala ya Mungu wetu Baba kutuangamiza, akaweza kumpeana mwana wake Yesu ambaye aliweza kusimama katikati yetu na Mungu, na kupitia sasa kwa neema ya Kristo tunapewa probationary period, tunapewa time, tunapewa years, tunapewa miaka. Na kwa hivyo sasa Kristo ni kupitia kwa neema yake ulimwengu wetu unahifadhiwa. Kwa hivyo miaka ambayo tuko nayo hata hii mwaka wa 2026 ni mwaka wa neema, kwa sababu Kristo anatuombea akiwa katika hekalu la mbinguni. Ya, na kwa hivyo tukuje kwake ndio tuokolewe. Tuachane na miungu wengine yote, maana miungu ya mataifa haiwezi kutuokoa. Tuachane na sanamu, sababu sanamu haziwezi kutuokoa. Tuachane na sanamu kwa sababu sanamu haziwezi kutuhifadhi. Fungu lingine ambalo inathibitisha kwamba Kristo ndiye wa kwanza na wa mwisho ni kitabu cha Yohana 1:1, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pia waraka wa kwanza wa Yohana 1:1, waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 inasema hivi: lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilosikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Kwa hivyo hii pia waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 inainua Yesu kama yule ambaye ni mwanzo, alikuwepo tangu mwanzo. Na pia Wakolosai 1:18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kichwa cha kanisa, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Kwa hivyo Kristo ndiye mwanzo. Jesus Christ is the beginning. Na Kristo aliweza kutiwa mafuta tangu mwanzo, tangu milele, aweze kuwa mkombozi wetu. Hiyo ni kitabu cha Methali 8:23. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawekwa dunia, haijakuwako dunia. I was set up from everlasting, from the beginning, or ever the earth was. Kwa tunaona Christ was set up from everlasting. Tunaona Christ was set up from everlasting. Hii word set up ni kumaanisha, inamaanisha kwamba he was anointed, alitiwa mafuta. Kwa hivyo Kristo ndiye mtiwa mafuta. Hiyo ni kitabu cha Zaburi 2 aya ya 2 nasema, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. So from everlasting Christ was set up as the Messiah. Kristo aliweza kutiwa mafuta awe Masihi, awe anointed.
Na kwa hivyo sasa Kristo, mwaka unapoanza, tunahitajika kumtazama Yesu ndio ambaye ni mti wa mafuta, Christ the anointed one, so that we may be anointed with him, tuweze kutiwa mafuta. Kristo alitiwa mafuta ndio afanye kazi gani? Alitiwa mafuta ndio aweze kuwa mwokozi wetu, aweze kuwa mkombozi wetu, aweze kuwa mwombezi wetu, aweze kusimama katika ofisi ya mwombezi katikati yetu na Mungu. Maana Mungu kwa kujua kwake alijua, aliona vile dhambi itakuja kuingia duniani na mwanadamu aanguke. Kwa hivyo Mungu sasa akapeana mwana wake Yesu akaweza kumuweka wakfu awe mwombezi wetu. Hii ndio Bible inasema katika kitabu cha Spirit of Prophecy, inasema katika kitabu cha 1SM page 247.2, anasema from everlasting he was mediator of the covenant, the one in whom all the nations of the earth, both Jews and Gentiles, if they accepted him, were to be blessed. Kwa hivyo Christ, point ni kwamba Christ is the beginning, Christ is the anointed, Christ is the first and the last, Christ is the Alpha and Omega, Christ is the beginning and the end. Na kwa hivyo tunaitwa mwaka unapoanza basi tuingie ndani ya Kristo ndio tuweze kupewa kupakwa mafuta, tuweze kupata zawadi ya Roho Mtakatifu. Tumtazame Yesu kwa imani ndio tuweze kupakwa mafuta. Kitu kingine ni ya kwamba Kristo alifanya kazi ya kuumba. Baada ya Kristo, Kristo ndiye aliweza kuumba mbingu na nchi, na hiyo tunasoma katika Yohana 1 mstari wa 2 na pia Wakolosai 1:16 na 17 ya kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, na pia kupitia kwake vitu vyote vilifanyika. Na hii inatupea tumaini ya kwamba tukimtazama Kristo kwa imani, tukimwona Kristo kama mwanzo na mwisho, tutaweza nasi pia kuumba upya, tutaweza kuwa recreated. Na Bible inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo tunapoanza mwaka, tunapomaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine, Mungu anatarajia tumtazame Yesu ndio tuweze kuumbwa upya, tuweze kutakaswa, tuweze kubadilishwa, tuweze kufanyika viumbe wapya. Na viumbe wapya, wale ambao wanazaliwa mara pili, wale ambao wanaumbwa upya. Ukisoma Ezekiel chapter 36 verse 26, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hivyo Mungu anataka tumtazame Kristo mwanzo wa mwaka huu ndio tuweze kuumbwa upya, tuweze kuzaliwa upya. Na tukishazaliwa upya sasa, tupokee zawadi ya Roho Mtakatifu ndio atuendeshe katika sheria za Mungu. Kwa hivyo lengo kuu ya kuumbwa upya mwanzo ni ili tuweze kushika sheria za Mungu. Na hii sheria ya Mungu ni ile tu ilipeanwa pale mwanzo, ambazo ni zile amri kumi za upendo. Zile amri kumi za upendo. Ukisoma kitabu cha 2 John chapter 1 verse 5 na 6 inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana chapter 1 verse 5 inasema, na sasa mama, nakuomba Si kwamba na kuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane, na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri kama mlivyo sikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo. So, Mungu anataka tuzae mara ya pili ndio tujazwe na roho wa upendo, the spirit of love, na tukiwa na upendo kwake na upendo kwa majirani, tuweze sasa kuzishika amri 10 ambazo zimejengwa katika msingi wa upendo. Ten Commandments zimejengwa katika the principle of love, loving, kumpea Mungu loving service, na pia kuminister to our neighbors out of love for them. Kwa hivyo kitu kingine ambacho Mungu anataka kutufanyia katika mwanzo wa mwaka ni kile tu alifanya pale mwanzo, baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi kwa siku 6, na mbingu na nchi zikawa nzuri sana. Tunaona Mungu aliweza kuburudishwa. Siku ya saba Mungu aliweza kuburudishwa. Aliweza kuburudishwa. Hiyo ni kitabu cha kwanza Kutoka 31 mstari wa 17. King James Version inasema hivi, akizungumzia kuhusu Sabato: "It is a sign between me and the children of Israel forever, for in 6 days the Lord made heaven and the earth, and on the seventh day he rested and was refreshed." He was refreshed. Kwa hivyo Mungu aliweza kuburudishwa katika siku ya Sabato. Kwa hivyo siku ya Sabato Mungu aliweza kuibariki, alipumzika na akaibariki na kuitakasa, kwa akawa ameburudishwa. Na kwa hivyo sasa Mungu anataka tunapoanza mwaka tukiwa ndani ya Kristo tuburudishwe na Roho wake. Na hiyo ndio sana sana lengo kuu ya Sabato. Ukisoma Kutoka 23 mstari wa 12, Exodus 23 verse 12 anasema hivi: "Siku 6 utafanya kazi yako, na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika. Kisha mwana wa mjakazi wako na mgeni wapate kuburudika, that they may be refreshed." Ni jambo la muhimu sana kuja kwa Kristo, kumtazama Yesu kwa imani ndio tuburudishwe mwanzo wa mwaka. Umuhimu wa kuburudishwa mwanzo wa mwaka ni gani? Ni ili tuweze kupata nguvu ya kuendelea. Ukisoma kitabu cha Isaya chapter 40 verse, Isaya chapter 40 verse 20, Isaya chapter 40 ukianzia verse 28, Biblia inasema hivi: "Je, hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana wapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia." Kwa hivyo Mungu anatuitia burudiko. January Tunapoingia the new year, Mungu anatuitia burudiko. Kwa hivyo usiruhusu siku ya leo ipite bila kuja kwa Kristo ndio uburudishwe. Umtazame Kristo, umuone Yesu vile alivyo, akuburudishe na Roho wake, ndio upate nguvu ya kuendelea na maisha haya. Mkumbuke Januari ni wakati kunakuwa na changamoto. Mwaka mpya kunakuwa na changamoto nyingi sana. Hata wengine wanabatiza Januari wanaita Januari. Na pia kitu kingine ni kwamba hatujui atakayojiri katika mwaka wa 2026. Tunaona kumekuwa na shida dunia yetu. Hata mwaka ambao tumepita kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kumekuwa na shida za kiuchumi, watu wanalia kila mahali, shida za kiuchumi. Kumekuwa na shida za unyanyasaji, kumekuwa na shida za vita, kumekuwa na kilio kila mahali. Na kwa hivyo hata hii mwaka wa 2026 hatutarajii mambo yabadilike. Lakini kuna kitu Mungu anataka kutufanyia. Mungu anataka atuburudishe kupitia kwa kumtazama mwana wake, kupitia kwa kuburudishwa na Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo tukuje kwa Kristo na kumwamini na kuweza kuburudishwa, ndio tuweze kupata nguvu ya kuendelea. Na hii sio kitu tu ya kufanya siku moja. Kila siku tuwe tunatafuta kuburudishwa na Roho wake Mtakatifu, ndio tusichoke katika safari. Yeah. Pia kitu kingine ambacho Mungu anatuita tufanye wakati ama ushahidi mwingine ambao unainua Yesu ndiye anahitaji ya kuinuliwa wakati tunapoanza mwaka ni Mambo ya Walawi 23, Leviticus 23 verse 5, Leviticus 23 verse 5, Mambo ya Lawi, Mambo ya Walawi. Ukisoma kuhusiana na, tunasoma hivi: mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. Kulingana na Jewish calendar, the first month, 14th day of the first month ilikuwa ni siku ya Passover, Pasaka. Na kwa hivyo ijapokuwa tunatumia Gregorian calendar, pia tunaweza linganisha kwamba mwezi wa kwanza wa Wayahudi ilikuwa ndio wanakula Passover. Na kwa hivyo hata na sisi mwezi wa kwanza wa kalenda yetu basi pia tunahitajika kuwa na Passover. Pasaka wetu ni nani? Ukisoma 1 Corinthians chapter 5 verse 7, Bible inasema Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa ajili yetu. Kwa Mungu aliona muhimu kuinua Yesu, kifo cha Yesu sana sana kwa ajili ya Waisraeli kabla waanze safari katika mwezi wao wa kwanza, akawainulia Pasaka, akawainulia Yesu akiwa amesulubishwa. Kwa hivyo na sisi tunahitajika kuinuliwa Yesu, tumuinue Yesu katika mwezi wa kwanza. Na pia Waisraeli walikuwa wanaanza safari gumu ya kwenda Kanaani. Kwa hivyo na sisi pia tunahitajika kuanza safari gumu ya kwenda Kanaani ya mbinguni. Waisraeli walikuwa wanaenda Kanaani ya hapa duniani. Na mkumbuke Waisraeli walipitishwa katika safari gumu sana, wakapitia bahari ya Shamu, wakapitia jangwani, wakapitia shida, wakapitia njaa. Lakini kabla waanze hiyo safari gumu, waliweza kula Pasaka. Kwa hivyo na sisi pia tunahitajika kumkula Pasaka wetu. Pasaka wetu ni Yesu. Na tunamkula Yesu. Yesu akaambia Wayahudi, mtu asipokula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake hana uzima.
Hiyo ni Yohana 6, John chapter 6 verse 53. Biblia inasema hivi: Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Kwa hivyo tunakulaje mwili wa Yesu na damu ya Yesu na kunywa damu yake? Namba 1 ni kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yetu na kufanya yale ambayo anatuagiza. Pia namba 2 ni kukula Pasaka ama meza ya Bwana. Kwa hivyo ikiwa hauna nafasi ya kutumia meza ya Bwana, basi mwamini Yesu, mpokee Yesu, mkule Kristo kama mpokee kama mwokozi wa maisha yako na ufanye mambo ambayo anakuagiza, ametuagiza kuyafanya, ambayo ni kuzishika sheria zake. Na basi tuanze safari sasa ya kuingia katika kutembea katika mwaka huu tukiwa na nguvu ya kukabiliana na changamoto ambazo tutakutana nazo. Na kama vile Yesu ndiye aliwaongoza Waisraeli, akawavukisha bahari ya Shamu, akawatengenezea njia mahali hakuna njia, pia na sisi atatutengenezea njia mahali hakuna njia. Ukisoma Isaya 43 verse 19, Isaya 43 verse 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa hivyo kama vile Mungu aliwatengenezea Waisraeli njia jangwani na akatokezea maji kutoka kwa mwamba ambaye ni Yesu, wakakanywa, hivyo hata na sisi atatutengenezea njia jangwani na pia atatupea maji ya kukunywa. Kifupi ni kwamba atakuwa mchungaji wetu, Yesu atakuwa mchungaji wetu kama vile Zaburi 23, Zaburi 23 inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa hivyo, ikiwa tutaweza kukubali kumtazama Kristo na kuongozwa naye, basi mwaka huu Bwana ndiye atakuwa mchungaji wetu. Haijalishi tutakuwa tunapitia katika jangwa, haijalishi tutakuwa tunapitia katika uvuli wa mauti, ikiwa Bwana atakuwa na sisi, hatutapungukiwa, ataweza kutubariki. Na kwa hivyo Mungu atukuzwe. Niseme hivi nikimalizia, nimalizie na kusema hivi. Niseme hivi nikimaliza, tunapoingia katika mwisho wa mwaka na kuingia katika mwanzo wa mwaka mwingine, tunahitajika pia tukumbuke ya kwamba tunaenda kuingia katika mwisho wa ulimwengu huu na pia tuingie katika mwanzo wa milele. Na kabla Kristo akuje mara pili, kutakuwa na mwisho wa rehema.
Na tunaelewa kwamba mwisho wa rehema utakuja. Huu mnyama, sijui kama mnaona hii picha vizuri. Mnyama huu wa Ufunuo 13 ni upapa ambao uliweza kubadilisha sheria ya Mungu. Ya pili wakafuta, wakaleta ibada za sanamu. Alafu ya nne wakabadilisha Sabato kutoka Jumamosi wakaleta Jumapili, ibada ya Jumapili. Na pia upapa huu ukaweza kusimamisha huduma ya ukuhani ya wanadamu. Maaskofu wakaitwa makuhani na pia wakaitwa mababa, na pia mama Yesu akainuliwa kama mwombezi, na watakatifu waliokufa wakainuliwa kama intercessors ama waombezi. Na sasa huu mnyama wakati wa mwisho anatafuta kutawala ulimwengu wote kupitia huu mnyama wa pili ambaye ni Marekani na Umoja wa Mataifa, na pia kupitia kwa miunganiko ya makanisa ya Kiprotestanti na dini zingine zote. Na huyu upapa kupitia chama cha kisiri ambacho kinaitwa chama cha Jesuit, kama vile tunasoma tunaona katika Ufunuo 17, tunaona yule mwanamke kahaba ambaye ni Babeli mkuu, ambalo ni kanisa la Kirumi, makao makuu yake Vatican City, akiendesha huu mnyama ambaye ni mwekundu. Huu mnyama ni Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo upapa ukiendesha dini zote za Kiprotestanti na pia serikali za dunia. Upapa ukitawala military systems, ukitawala economic systems, wanakuja kuleta mpango wanaita the New World Economic Order, One World Governance, na pia One World Religion, na pia wanatafuta kuleta ile tunaita only digital currency na pia digital IDs. Na kupitia kwa mpango huo wa the New World Economic Order, huu mnyama wa pili ambaye ni Marekani anakuja kulazimisha ibada alama ya huu mnyama, ambao huu mnyama upapa unainua ibada ya Jumapili kama alama ya mamlaka yake. Na kwa hivyo hivi karibuni Marekani itakuja kuongoza mataifa yote ya ulimwengu kulazimisha ibada ya siku ya kwanza ya wiki kupitia kwa vikwazo vya kununua na kuuza. Kwa hivyo tutarajie, mimi sio nabii, lakini tutarajie mwaka huu, tutarajie kuharakishwa kwa unabii huu. Already mataifa mengi ya dunia wameanza kuleta ile inaitwa digital currencies, na pia wameanza kuleta ile inaitwa digital IDs. Makanisa mengi ya Kiprotestanti wameanza kushikana na serikali. Na kwa hivyo tunatarajia sasa mwaka huu kabla mwisho wa rehema ukuje, kuharakishwa kwa kutimizwa kwa unabii kuhusu alama ya mnyama. Lakini tukumbuke ya kwamba watakapolazimisha alama ya mnyama, Yesu atakuja kumaliza rehema, na Yesu atatuma mapigo saba yaweze kuangamiza huu mnyama na sanamu yake, na wote ambao watakuwa wanainamia huu mnyama na sanamu yake kupitia kwa kukubaliana na ibada ya Jumapili ya kulazimishanwa. Na kwa hivyo tukuje kwa Kristo, awe Bwana wetu, awe kiongozi wetu, awe mchungaji wetu, awe nguvu yetu. Tuzishike sheria za Mungu 10. Ndio Mungu amalize kazi yake ndani yetu, ambayo ni kazi ya kutukamilisha katika tabia zetu, ndio tuweze kusimama kama mabaki. Mabaki ni wale ambao watasimama wakizishika amri za Mungu zote 10, ikiwemo ya nne ya Sabato, wakiwa ndani ya Kristo, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na hawa ndio sasa Bible inasema kwamba Yesu akija mara pili atawachukua awapeleke mbinguni wakapumzike na Yesu, akatawala pamoja na Kristo kwa miaka 1000. Na baada ya miaka 1000 basi Mungu atakuja kuumba mbingu mpya na nchi mpya ambapo haki itakaa. Na kwa hivyo sasa tujiandae kwa ajili ya mwanzo wa asubuhi njema. Yesu anakuja alete ufufuo, awafufue wote ambao wamekufa wakiwa ndani yake, na wale ambao watakuwa hai watakatifu wabadilishwe miili yao, wapewe miili ya utukufu. Kwa hivyo tujiandae, tunapoingia mwaka mpya tukumbuke ya kwamba Mungu ana mpango wa kutengeneza mbingu mpya na nchi mpya ambapo haki itadumu baada ya kuangamiza dunia hii na dunia sasa na nchi ya sasa. Nimalizie na kitabu cha Second Peter chapter 3 verse 10 inasema, lakini siku ya Bwana Itakuja kama mwivi, hata katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiugua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamuna mawaa wala aibu mbele yake. Yeah, kwa hivyo tunapovuka, tunapoingia mwaka mpya, tunaposherehekea mwaka mpya, tukumbuke ya kwamba Mungu anatafuta kuleta mwisho wa ulimwengu huu, na kwa hivyo tuharakishe kuleta mwisho wa ulimwengu huu, na Mungu anataka kuleta mwanzo wa asubuhi njema. Na tunaitwa kuhimiza siku ya Bwana. Tunahimizaje siku ya Bwana? Ni kuhubiri Injili ya malaika watatu. Injili ya malaika watatu, Ufunuo 14 mstari wa 9 mpaka 12, na pia Ufunuo 18 mstari wa 1 mpaka 5. Pia tuamini Injili, kwa sababu kile kinafanya Mungu avumilie ni kwa sababu hataki hata mmoja aweze kupotea. Na kwa hivyo wacheni tumalizie na ombi. Tunakushukuru Bwana Mungu wetu kwa kutupea mwana wako Yesu, ambaye ndiye mwanzo, ndiye Alfa na Omega, ndiye wa kwanza na mwisho. Na yeye hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi, na kwa hivyo hata sasa anaweza kutuumba sisi. Yesu, tunajipeana mioyo yetu kwako, ndio utuumbe upya, ututakase, utupee Roho wako, tusaidie kutunza amri za Mungu, utusaidie, ututengenezee njia mahali hakuna njia. Saidia msikizaji, umbariki, mtengenezee njia mahali amefika mwisho wake. Tukumbushe kwamba wewe ukiwa pamoja na sisi, wewe ndiye utakuwa mchungaji wetu na uko na uwezo wa kutengeneza njia mahali hakuna njia. Naomba pia tunaposherehekea mwaka mpya, pia utukumbushe kwamba mwisho wa ulimwengu unakuja na mwisho wa rehema unakuja, na pia unakuja kuleta, Yesu unakuja kuleta mbingu, kuumba mbingu mpya na nchi mpya kwa ajili yetu. Na kwa hivyo tujiandae kwa ajili ya kuingia mbinguni. Tusaidie kuharakisha siku ya Bwana kwa kuhubiriana Injili na pia kuamini Injili. Utuongoze mwaka huu, tushike na mkono wako. Hatujui ni kitu gani tutakutana nacho mwaka unaokuja, mwaka ambao tumeingia, lakini tunataka, hata kama hatujui, tunataka kukaa ndani ya Kristo, ili chochote ambacho kitatupata kitupate tukiwa ndani ya Kristo. Tunaomba utuzidishie neema, neema yako iweze kututosha. Tunaomba malaika wako wenye nguvu waendelee na kushikilia pepo katika pande nne za nchi. Tunaomba Yesu, damu yako ambayo ulimwaga msalabani, ambayo unaionyesha mbele za Baba, zidi na kututetea ili kuendelea kuwa na amani na utulivu. Mipango ya shetani yote iweze kushikiliwa mwaka huu. Tunaomba utupe mwaka wa baraka. Asante kwa vile umetunyeshea mvua. Tunaomba utuongezee na kuzidishia baraka yako. Tulinde na magonjwa na matatizo yote. Asante, wabariki watu wako na utupe mwaka wa neema, mwaka wa furaha, mwaka wa utulivu, mwaka wa fanaka. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Kwa hiyo taji na kutakia mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Asante, barikiwa sana sana sana.